Toka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, amini, usifate nitendayo, amini, nikufundishayo, amini, usifate nifanyayo, amini, nikuelekezayo, amini, usifate nikukatazayo.
Mnanitania?
Mama, mimi sijachukua hela.
Mnanitania Ramadhani, mnanitania.
Wewe unataka hela zako?
Nataka hela zangu.
Unazitaka.
Ndio.
Unataka hela zako.
Nataka mwanangu.
Sasa wewe mshenzi, wewe pumbavu wewe, baada upate wewe ongea na mimi huku.
Ila mimi nataka nimuumbue.
Mama analalamika muda wote pesa hakuna, wewe kumbe unajua pesa zilipo. Maana yake nini? Ah, nenda kachukue hizo hela.
Mwizi upo hapa hapa, wala usipate tabu.
Changamka, nataka hela zangu.
Sawa, nikose.
Nimechangamka, nataka hela zangu bwana, unajitafuta nini wewe?
Wewe unamlea vipi huyu malizi yake huyu ya kimandazi mandazi? Yaani mama muda wote anatafuta pesa, kumbe watu wanajua pesa zilipo.
Mimi nataka hela, sasa maneno mengi.
Basi lishaisha, anakuletea pesa zako mwanao.
Haya, niletee.
Ah. Habari, muhtasari wa habari, sijui nani kaba, ni maana yake nini?
Nishakuzoea, nitukane. Nitukane, mama nitukane.
Sasa wewe umesema unapata pesa. Pesa ndo maji. Kwa hiyo wewe pesa umeona ipo kwenye maji.
Nani wewe changamka, Zura changamka, nataka hela zangu bwana. Ah.
Kunywa kidogo.
Nini?
Kunywa.
Na kuuliza unasemaje?
Kunywa.
Nini ili yeye?
Wewe kunywa.
Kwa hapo mambo kuna sasa hivi kuna vikombe vya babu sasa hapa tunataka kunyeshana mavikombe, si ndio? Acha imani za kishirikina mshenzi wewe. Tunanyesha maji ili wewe. Acha mshenzi wewe. Mama yako anaomba pesa na mkamii maji, unaomba pesa ndo maji.
Kunywa. Unakunywa.
Wewe mama, mbona siuelewi?
Unaelewa?
Kunywa. Naona kazi.
Maji tena kufalia. Maji tena kufalia.
Na wasema leo ulipoziweka.
Uelewi?
Sema pesa ulipoziweka.
Unajua wewe mama mwanao unamfundisha vibaya.
Na chuo.
Unamfunza vibaya.
Na chuo la kuuliza.
Baba yake mdogo anamwagia maji, anamnyesha maji kama mtoto.
Sema.
Angalia, angalia.
Utasema tu.
Ah.
Haya.
Wewe babangu mdogo, wewe babangu mdogo kweli hamna kitu
Sema.
Sema leo.
kweli wewe.
Hela ziko wapi? Hela ziko wapi?
Wewe Zuhura, baba yako huyo unamnyosha ni maji kama vile mtoto ambaye anaumwa sijui magani. Maana yake nini?
Hela watoto.
Mama, kwa mstaarabu basi. Baba mdogo, mbona sielewi?
Oh.
Uelewi nini sasa kati unamwachia mwanao anakunyosha nyosha baada ya kumtandika makofi hapo unamwacha.
Mmoja utasema sasa. Hebu kwanza nipishe. Mama kule. Mudi. Usema.
Baba mdogo, baba mdogo, kuna nini?
Aha.
Mbona sielewi? Sasa unasema kuelewa mtoto mdogo anakunyesha maji hapa na kumwagia unamwangalia tu.
Hajachukua hela. Mpe. Hajachukua hela, anasema hajachukua hela.
Sema ukweli, kuna nini mama?
Ije kuongeza. Asema.
Kweli. Ndio ufanye mipango yote mpaka hela zako zimefika.
Haya. Haya, Lama kiko wapi sasa? Kiko wapi Lama? Eh? Lama. Tunaongea naye. Kiko wapi?
Sasa baba mdogo, yaani muda wote watu wanapiga piga kelele, wanaongea ongea hapa. Kwa nini usingepusha ishari mpaka mnaweza kuazilishana hivi? Haya. Sasa ziko wapi labda uwape ili huu mtoto uishi?
Niangalie hela zangu ziko wapi?
Imekuwaje kwa sababu baba mdogo, imekuwaje kwa sababu umeingia chumbani kwa mama, ukafungua kitasa ukaingia ndani mule toka lini? Au ndio ile ile shemeji shemeji huko unasema taa. Utakumzimia kama mama. Mbona mnaibisha baba mdogo? Hivi unaishi unahisi Ramadhani anajifunza nini kutoka kwako?
Wewe Mudi unafanya nini hivyo wewe Mudi? Mudi unafanya nini hivyo wewe?
Nitaenda kuchukua na kuletea.
Wapi? Mguu wako, mguu wako. Ukitoa zako na weka zako.
Basi anaenda kukuchukulia yaishi makelele kelele tuache.
Wewe.
Kama tufanye mpango tumfukuze mwizi.
Wewe umfukuze nani?
Mwizi.
Mudi. Mudi, kumbe wewe uko unaweza pale vizuri, tunajua unaweza vizuri. Kumbe uko kazi za kunibia.
Mama, tunatia aibu kwenye miji ya watu. Watu wanasikia. Mbona mji kila siku makelele? Mbona kila siku tunabwatabwata?
Ushazoea.
Maana nini?
Ushazoea nyumba hii kila siku vita. Ushazoea. Yaani kila siku vita.
Sasa ba mdogo, hizi sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. Hususan wewe ukiwa kama ba mdogo, mimi mwanao najifunza nini sasa? Zuhura anajifunza nini sasa? Humu ndani tunaishi wenyewe, tunaibiana wenyewe kwa wenyewe. Inakuwaje sasa huko nje? Sio ni hivyo bwana, sio tabia nzuri. Alafu na wewe tabia za kusema anywe maji ndio hiyo kwanza nini hapo? Mbona sielewelewi hapo? Hizo imani za hivyo za kishirikina muache. Hapo tu amesema kwa sababu wewe maji yamemkwama. Ama mambo hayo hata kidogo, sijui maji kunywa maji, umeambia kwa babu hapa wenye vikombe wapi? Acheni ujinga bwana huo bwana. Ah, mama imeisha basi atakupa hizo pesa.
Sio ataniletea. Mguu wake, mguu wake. Hivi wewe unashindwa kunielewa Lama?
Fine, sawa. Haya sawa.
Unaongea tu eti atakuletea weka. Napata huko huko hela zangu. Tubeka tu wewe. Twende. Yaani
Shoga yangu ena ustazi ndo
Umeanza hivyo. Wewe kwa Daniel unaenda kufanya nini?
ushaanza vya wako. Salamu alaikum.
Ah, ila waalaikum salaam.
Waalaikum salam. Karibuni. Karibuni. Karibuni.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salaam. Una hata haya, kiangalia kwanza kisura chake kilivyomkauka, utafikiri maji ya kafara.
Nyie mnamuelewa huyu?
Unaelewa nini huko Ustaz Juma alifuata lini?
Sasa kwa Ustazi Juma yule si ustazi wangu.
Ustazi chumbani, ustazi ndani kwake, ustazi sio chuo, ustazi kwake.
Ulinikuta ndani, ulinikuta ndani.
Au usinyoshe jicho lako mimi.
Nakuelewa vizuri.
Wewe usinyoshe kidole mimi. Hapo usinyoshe kidole mimi.
Nakushia kidole. Na sitaki unifuatilie maisha.
Mwenezi kufuatilia ile
Wewe mwacheni huyu. Wako unatumia vibaya.
Wewe unasemaje wewe?
Eh? Freshi.
Sio mimi chelewe.
Niangalie sasa.
Mimi sikuogopi vile vile. Acha
Fadhili kama wewe kuja.
Hivi nyie, hizi fujo mnazozifanya hapa, baba yenu angekuwepo ingekuwaje? Si mnamjua jinsi alivyo, angewatia fimbo kila mtu hapa. Hamuoni hata aibu eh? Mada mwanangu, kitu gani mnagombana na ndugu zako?
hata mimi asipungue.
Ah, twende.
Unasukuma Mudi? Mudi unasukuma?
Maisha, niambie kama kama fresh. Wewe umetaka nini? Hela unataka nini?
Nataka hela, nataka hela.
Unamsikia kijana?
Mwambie nipe hela zangu.
Basi tushafika mwambie au?
Nimwambie nini? Mimi namjua huyo. Mimi namjua na kuuliza namjua huyo.
Umemsikia?
Msikia? Nataka pesa.
Au aongee vizuri, umsikilize vizuri. Huyo ndo mwenye pesa.
Mwambie anipe.
Ndio ongee naye sasa.
Mimi namjua.
Si nilikwambia nitakupeleka?
Wewe unamjua, mimi simjui.
Hey, hey, hey. Acha kutupigia kelele. Boss, unajua ni mtu mkubwa sana. Kwa nini unaongea umesimama? Pumzika bwana.
Ehe.
Mudi, ehe, hujui kichoneta hapa?
Mwenye hela huyo.
Ndio mwambie sasa anipe hela zangu.
Unataka pesa?
Nataka hela zangu.
Kwa hiyo unataka pesa, si ndio?
Nataka hela zangu.
Unataka pesa. Wewe mwanamke unaongea sana eh? Inafika wakati unamsukuma, unajua kama ni bosi wako.
Mimi hainihusu. Hainihusu, ninachotaka ni hela zangu.
Unafanya mdomo sana. Sasa sikiliza nikwambie. Huo mdomo wako leo ndio mwisho.
Mudi.
Eh, kijana. Hebu nipatie bwana. Sogea huko. Unataka pesa afu unakuwa mwoga mwoga vipi? Wewe unataka pesa, unataka nini? Sasa mbona uchangamki kwenye hela?
Wewe unapata shida na mtoto mzuri kiasi hiki? Anaenda kufokea kama mtoto mdogo. Umesahau kama zamani tulikuwa tunatembea kutoka Mbezi mpaka kwa Mparange ya mguu. Achilia wanakusumbua mtoto wa kike huyu.
Unajua ugumu wa kutafuta pesa? Yaani hapa kama umekuja kuitafuta pesa.
Sikiliza. Hebu piga busu. Piga busu wewe. Piga busu hapa. Piga busu, changamka.
Wewe unapiga busu unakumbatia, piga busu hapa.
Rudia, piga.
Sio hapa shehe, piga busu.
Wewe. Piga busu hapa, changamka. Acha kupiga kelele wewe.
Mbona busu wenyewe walipiga kimapepe mapepe, utulii, mambo mengi vipi? Eh? Unapigaje busu hiyo? Ndio ulivyofundishwa? Eh? Ah, kupiga busu huwezi. Ah, vuta sigara.
Vuta wewe.
Haona adabu.
Namshangaa huyu kaka. Kule mimi ustazi kaniambiaje nibebe tu misafu yangu nipelekee nyumbani, umeona? Huyu kaja akatukuta mimi ndo natoka naondoka. Eti ndo sasa hivi anabwaka bwaka ovyo kama mbwa vile.
Sasa mwanao anakosa adabu, mtoto wa kike ataregeshaje misafu kwa ustazi peke yake? Wewe nimekuta na ustazi wawili tu nyumbani kwao.
Kwani kwa ustazi wangu?
Ustazi wako wewe ni chuo uko peke yake.
Amada, unajua kabisa wewe ndio baba kwenye familia hii. Eh? Kwa hiyo unakuja kugombana gombana tu na wenzio. Na kati wewe ndio mkubwa kabisa kwenye hii nyumba. Au baba yenu akija nimwambie aliyotokea hapa.
Hamna mama, usimwambie Mama usimwambie bana, ameshaisha, hamna.
Nimwambie ujinga wenu mnaofanya.
Sababu ilikuwa huyu na huyu tu yameisha mama. Yameshaisha haya.
Basi maonyesho.
Wewe mnapenda kumkaribisha ibilisi humu ndani jamani.
Basi maonyesho kwa hiyo mimi naondoka.
Mnasababisha mimi natoka mbio mbio humu ndani. Kweli.
Kusaidia hapa alafu kwa kidogo. Unasaidia kitu gani pale? Tena hapo unapambana mwenyewe. Tunataka tukusaidie.
Nilikomesha.
Wewe, mimi ngoja kwa niondoke zangu. Unajua wewe hapo. Mmoja kusaidia hapo unaendelea mambo yako.
Wewe ulimsaidia nini? Hebu kwenda huko.
Nenda hapo.
Nipumzike mimi. Maana shughuli ilikuwa sio ndogo.
Kama unapovuta hela.
Sasa sikiliza.
Mudi, hela zangu za vikoba.
Kwa mjomba unapata shida na mtoto mzuri hivi.
Hela zangu za vikoba.
Mtoto anakusumbua. Eh? Hebu muangalie vizuri, hapa anakupa shida huyu.
Dili nayo. Mbio mbio, hela hela.
Mudi, hela zangu za vikoba lakini.
Hela za vikoba, hela umetoka kuchukua kwenye vikoba.
Nimetoka kuchukua kwenye vikoba.
Sasa mbona unasema hela za vikoba?
Nilikuwa nimevunja.
Eh?
Ndio tulikuwa tumevunja vikoba.
Unamlilia nani? Unamlilia nani? Geuka umechangamka.
Hapo ongea sauti ya mahaba, sio sauti ya kulialia hapa.
Kisi hapo. Piga busu.
Piga busu wewe. Changamka wewe, piga busu.
Afu kwenye mabusu unakuwa na papala vipi?
Wewe tulia wewe.
Shemeji uko vizuri eh? Kaka anafaidi.
Unataka kuniambia maneno hayo wewe?
Funga mdomo wako, funga mdomo wako.
Hivi unadhani unakoroma kule, unanikoromea? Ulikuwa ulijua itakuwa kuja kutokea? Ulikuwa hujui eh?
Bora ungeniambia tu nisingekuja.
Eh?
Sasa sikiliza. Sikiliza nikwambie. Ukitoka hapa nenda kawaambie pesa nilisahau ndani. Sasa wewe kajitie na huo mdomo wako. Ukahadisie kilichotokea hapa. Ukahadisie kilichotokea hapa.
Usiende kuhadisia.
Wewe.
Tena ukifika kule. Sawa? Ukifika kule jifanye kama hujui kitu. Waambie kabisa pesa niliweka ndani lakini nilisahau sehemu niliyoiweka. Sawa? Sawa?
Sawa Mungu.
Sawa, unaweza kaenda. Sasa wewe kajiloge. Kazungushe, kabadilishe Kiswahili. Alafu tutajua sisi akina nani.
Kwanza hauna hela nyingine huko?
Sina hela Mungu, sina hela.
Eh?
Mungu utanivua nguo.
Hebu geuka hivi, hauna hela.
Mungu utanivua nguo. Sina hela.
Na kaka akivuta mimi nakulisi.
Nenda.
Sawa?
Sasa wewe badilisha Kiswahili. Ubadilishe Kiswahili.
Badilisha.
Utafurahi mbona?
Twende. Wewe tulia. Mbona mbio nyingi vipi?
Umeniambia niende.
Eh?
Si umeniambia
Nimekwambia uende twende.
Si mmekuja wote? Basi mnaondoka wote.
Hebu sogea. Sogea huku.
Sogea kule, wapi naenda?
Kwa mapepe simama hapa. Geuka huku niangalie una nini. Mageuzi ya nini? Kama nilivyokuambia. Tunaondoka. Sawa? Eh? Mida.
Fresh.
Tangulia.
Sikiliza. Akizindua mtu kanona yule hapo unaongea nini?
Maliza.
Baridi.
Mwanangu. Ramadhani. Rama. Wewe umelala mtoto wangu. Wewe umelala tu mwanangu.
Nini? Nini tena? Nini?
Nakwambiaje? Yaani zile hela zile.
Ongea kwa sauti basi tusikie.
Zile hela. Kumbe zipo ndani.
Umesema nimezipata?
Zipo ndani bwana.
Zipo ndani?
Ndio.
Mbona unanichanganya mimi akili yangu hivyo eh?
Hela zipo ndani, kumbe mimi nilizihamisha.
Sasa mbona kama unanichanganya? Baba mdogo. Wewe umekubali umesema kwa pesa sisi kuna mtu kaiba sio na nini mmeshirikiana mmekwenda kuzifuata. Sasa huyo umekwenda kumfuata ni nani? Na mbona tena anasema pesa zipo ndani?
Rama. Usitake mambo mengi. Hela zipo ndani. Mbona unashindwa kuelewa?
Mama acha unafiki, huyu kaiba hela huyu.
Hajaiba.
Kaiba huyu mwizi huyu.
Hajaiba na wewe.
Kaiba huyu mnafiki.
Ile ni maji huyu alikuwa anamnywesha ile ni maji. Ndio maana huyu akajikuta kusema hela kaiba na rafiki yake. Kumbe hela wala. Hela zipo ndani, mimi nilizihamisha.
No. Haya, umeziweka.
Hasa wakati wote mnakututia pressure pale.
Nilizihamisha.
Umezihamisha.
Yaani kule kule ndani nilizihamisha.
Mama yako ana matatizo huyu.
Kweli mwanangu.
Sehemu gani?
Nilipotoka batini nikaziweka, unasikia? Nilipozihamisha zile hela zile milioni 25 nikazitoa kabatini nikaziweka
Mama leo unanichanganyia mada.
hela.
Mimi siuelewi kabisa. Toka asubuhi hapa malumbano hela hela, jioni usiku sina mchana bwana. Wewe nenda bwana. Haya, nenda.
Ndio naenda.
Haya.
Samahani bure kuchanganyikiwa.
Umeiba.
Duniani kweli kwa vioja, kweli kweli.
Mpenzi wangu.
Abe.
Nakuona bwana hata ndani ya mavazi yao unapendeza.
Asante. Sema natamani kuvaa suruali, sema nyumbani pale nashindwa.
Lakini nawe unakuja moja sehemu kama hizi. Unavaa suruali.
Hasa nikivaa natokaje? Unajua babangu ni mkali sana. Yaani umri unatuona hapa, unaniona hapa. Muda mwingine tunachapa fimbo kama nini.
Huyu nani?
Ndio salama.
Salama hata umuhimu. Laiti ingekuwa ni umuhimu ningeanza kusalimia. Nijibu swali langu. Huyu ni nani? Naona niangalia nini? Unamchungulia hicho vipi?
Na kushangaa maana mtu una mume wako lakini utosheki na mume wako, unakuja kuhangaika tu kuna mabwana wengine.
Eh? Hey, mtoto wa shehe huyo. Ndio mnavyofundishwa kwenu. Eh? Kwenu kule swala tano nywele hata moja haionekani. Umekuja kukaa sehemu kama hiyo ndio ufanya nini? Na unatumia kilevi kama hiki mtoto wa shehe kweli? Eh?
Kama unataka nawe kunywa.
Yeah.
Eti mtoto wa shehe, kwani mtoto wa shehe ndo sipaswi kupendwa?
Kwa mtoto wa shehe mnaruhusiwa kukaa sehemu kama hii, kunywa vinywaji kama hivi, eh?
Wewe umemwacha bwana wako umekuja huku umemwacha mume wako.
Wewe huyo. Wewe mume huyo. Mimi na haki najua leo najua utamu na najua uchungu wa ndoa.
Una hata haya.
Wewe uelewa wa ndoa usingetoka kwa mumewe una hivi. Najua utamu wa ndoa na najua uchungu wa ndoa. Ningekujibu kwamba najua utamu wa ndoa, basi ungeendelea kuongea. Tena nyamaza, kwa sababu mimi bwana bado sijamaliza. Wewe bwana, napiga simu zangu mimi upokee. Kumbe uko huko unafanya mambo yako. Na mimi hapa najua tu kwamba lakini eneo hili lazima utamkuta Dr. Timotheo. Nani nimekukuta? Hii ndio sababu unafanya mpaka usipokee simu zangu, si ndio? Naongea na wewe mwanamume.
Usinionyeshe roho yako bwana.
Najua pia siwezi ya kujibu kwa sababu hujaja na adabu.
Aha, kwa hiyo kwa kaka kutokea huko naweza kupiga magoti, si ndio? Au nikunyenyekee? Kwa hiyo nilichokiona hapa, nitakuja na adabu hivi mimi?
Wewe unataka nini kwanza?
Eh?
Unataka nini?
Hivi siku zote hizi bado mkui? Naongea na wewe.
Kuwa na adabu.
Adabu. Ipi adabu ipi unayozungumzia wewe hapa? Unagonganisha wasichana wawili kama hivi.
Wewe dada, hapo hapo. Sio wasichana wawili tupo hao. Wewe mbona umejitoa? Ungekuwa haupo usingesimama hapo karibu na Dr. Timotheo. Sema hivi, tupo watatu.
Hey. Watatu. Sorry. Yaani kwa unapojiangalia una hadhi ya kushia bwana na mimi.
Hey, ndio tumesha share tena kwa Dr. Timotheo. Sio unaweza, tumesha.
Nakutakia mwisho mwema, handsome.
Mwanamume usiotosheka. Kwa yaani unatupanga. Si ndio eh? Maana hapa tupo watatu. Sio kuna wanne na wasaba, sio na wangapi hata tuelewe. Kwa hiyo unatupanga tusije kama mafungu ya nyanya na afadhali. Kama michungwa vile, yaani unachagua tu uchukue hii, uchukue hii, uchukue hii, si ndio? Ndio. Umenishinda tabia. Yaani mwanamume hutosheki na hauliziki.
Nadhani kama ungekuwa unatosheka wewe sasa hivi ungekuwa kwa mume wako huko, usingekuwa unapiga piga hapa maneno.
Naona chakula kinachokutosha kitu gani?
Umeambiwa katulie na mume wako, tuache wenzako tule raha zetu. Katulie na mumeo.
Na wewe kwenu saa hizi unafanya nini hapa?
Fanya uende. Ah. Wewe usijali.
Imani inatoka moyoni, kuamini si raha ya mtu. Imani yoyote moyoni, kuamini ushujaa wa mtu. Imani popote moyoni, kuamini furaha ya mtu. Imani mbaya moyoni, kuamini faraga ya mtu. Imani mzuri moyoni, kuamini ni kinga ya mtu. Amini, amini, nikuambiayo, usifate nitendayo, nikufundishayo, usifate nifanyayo, nikuelekezayo.